Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV, lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, hii chaneli inaitwa Uamsho wa Kanisa TV na mtumishi ninayehubiri ninaitwa Pastor Kaputa. Na wewe ambaye umeendelea kushiriki pamoja nasi kwa sadaka zako na maombi yako, barikiwe sana. Na wewe pia unayesikiliza, Mungu akupe neema ya kuendelea kushiriki pamoja nasi kuihubiri injili hii ya nyakati za mwisho, ambayo ni injili ya uamsho kwa nyakati za mwisho. Nitakalo sana ni kwamba watu wabadilishe mitazamo au wabadilishe ufahamu wao kumlingana Mungu, kwa sababu watu wengi wana mitazamo ya kidunia lakini si mitazamo inayomlingana Mungu. Ni kweli watu wengi wanabidii sana katika maombi lakini si katika maarifa. Wanabidii sana katika ibada, si katika maarifa. Wanabidii sana katika kutoa lakini si katika maarifa. Ni kweli unaweza ukawa na bidii sana ya kwenda kanisani tena kila siku lakini si katika maarifa. Unaweza ukawa kweli ni mzee wa kanisa. Shida sio kuwa mzee wa kanisa. Shida ni kwamba je, unafuata mifumo ya kimbingu au unafuata tamaduni na ibada ambazo umejitungia? Shida sio kuwa mchungaji, au shida sio kuwa mama mchungaji, au shida sio kuwa mwanakwaya. Je, unafuata ibada ambazo mmejitungia wenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana ukabadilisha mtazamo wako na ufahamu wako ili uweze kuendana na neno la Mungu. Tutasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2, na huu ndo mstari ambao tutaendelea kuangalia kwa ajili ya kuleta fundisho hili ambalo nimelipa kichwa cha somo, badili ufahamu wako. Badili ufahamu wako ili ibada yako ikubalike mbele za Mungu. Kichwa cha somo ambacho nitaenda nacho ni badili ufahamu wako ili ibada zako zikubalike mbele za Mungu. Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wa 20, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Angalia, yani ibada ni kweli mnaweza kuwa mnafanya ibada, ni kweli mnaweza kuwa mnaimba nyimbo, mnamsifu Bwana, lakini unaona ni mambo ambayo yanaonekana kana kwamba yana hekima sana, kana kwamba ibada hii inampendeza Mungu sana, lakini ni ibada ambayo imetokana na taratibu au na mipango ambayo wanadamu wamejitungia wenyewe kwa ajili ya kutafuta ustaarabu wa kidunia. Na ndio maana pale juu anasema kama wewe umekufa, wewe unayenisikiliza, umekufa pamoja na Kristo, ukakubali kuyaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini tena kujitia chini ya amri? Okay, kinachozungumzwa hapa ni kufa, na mtu aliyekufa anaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Sasa unapoona mtu anaendelea kuyafuata mafundisho ya ulimwengu, desturi za ulimwengu, kawaida za ulimwengu, manake huyo ni mtu mwenye kuishi duniani. Jambo linalozungumzwa hapa, kuna watu waliokufa ambao wanatafakari aliko juu, Kristo aliko juu, na kuna wale wanaoishi duniani. Kumbe tunaambiwa hapa, moja kati ya jambo la kwanza la kuanza kubadili mtazamo na ufahamu wako ni kuhusiana na watu wenye kuishi duniani na watu wenye kuishi mbinguni, ili hali katika mwili wanaonekana duniani, lakini wao wameketi na Bwana, wameketi na Bwana Katika ulimwengu wa roho, katika mwili unaona, na ndio maana unaweza ukaona mtu ni kweli. Sikiliza wewe unayenisikiliza, ni kweli tunaweza kuwa tunakula pamoja, tunalala pamoja, au wakati mwingine tunaweza kuwa tunatembea pamoja, wakati mwingine tunaweza kuwa hata kwenye daladala tunakaa pamoja, lakini si mwenzako mimi au huyo uliye naye ni sio kila mtu unayemuona ni mwenzako. Kuna mwingine unaweza ukawa unatembea pamoja lakini si mwenzako. Katika ulimwengu wa roho huyo ameketi na Bwana, na mwingine katika ulimwengu wa roho ameketi na shetani. Na ndio maana maandiko yanasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje. Okay, kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani. Zana yangu kwa leo, kumbuka hili somo nitaenda kwa mfululizo ili kubadilisha ufahamu wa watu waweze kumlingana Bwana katika ibada zao au katika maombi yao au katika mafundisho yao au katika mahubiri yao. Kumbuka hapa ni wenye kuishi duniani. Kumbe kuna watu wenye kuishi duniani. Kama maandiko yanavyosema katika Wakolosai sura ya 3, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Okay, kama ulikufa na uhai wako umefichwa katika Kristo, kwa nini unaumwa tena? Kwa nini unaendelea kufikiri mambo ya duniani? Kwa nini unaendelea kupanga mambo ya duniani? Kwa nini unaendelea kutamani kuwa kama wana wa duniani? Kwa nini unaendelea kutamani kuongeza nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile, na unapovikosa hivyo kwa nini unakosa raha? Na kwa nini unaendelea kupambana na mpaka umekosana na yule jirani yako, haupatani na mfanyakazi mwenzako kazini kwa sababu unaona amepandishwa cheo wewe hujapanda? Kwa nini unaendelea kufikiri kama mtu mwenye kuishi duniani? Kwa nini mpaka sasa umegombana na yule baba mdogo na baba na yule kwa sababu ya mashamba hawajakugawa wamekupendelea? Kwa nini unakuwa na fikra kama mtu mwenye kuishi duniani? Hata marafiki zako hapo ulipo haumpatani nao, umemnunia yule, umemnunia yule, hata yule hamsemi naye. Kwa nini unakuwa na mawazo hayo kama mtu mwenye kuishi duniani? Kwa nini unakuwa na mipango mingi sana katika maendeleo ya kimwili? Kwa nini unakuwa na mipango mingi katika maendeleo ya kidunia, lakini hauna mipango mingi katika maendeleo ya kiroho? Ukiangalia katika mipango yako yote, hakuna hata mpango ambao umempa Mungu nafasi ya kwanza. Mambo yako umeweka kipaumbele, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa miundombinu yako, biashara kuchanua, lakini angalia kipengele cha Mungu haujakipa nafasi. Angalia saa hii tunawaambia watu tuko kwenye ujenzi wa kanisa, watu wamtolee Bwana, tumjengee Mungu kanisa ili watu waabudu, watu wamsifu Bwana, lakini watu hawana vipaumbele. Ni rahisi sana nyumba ya mtu mmoja ikajengwa ndani ya miezi miwili ikakamilika, lakini ni ngumu sana kuliona kanisa linajengwa ndani ya miezi miwili likakamilika. Ni ngumu sana. Sisemi kwamba hayapo, hayo makanisa yapo, lakini ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wana vipaumbele vya kuishi kama watu wenye kuishi duniani, wanayafikiri yaliyo chini aliko ambako yuko Ibilisi. Yuko Ibilisi na mapepo na majenti wake huko chini. Hayo ndo wanayoyafikiri. Lakini aliko Kristo ni wachache sana wanaofikiri, wanaosema mtumishi, ninahitaji sana kusukuma kazi ya Bwana isonge mbele. Ninahitaji sana mhubiri Injili, fikieni watu. Mimi nitasapoti vyombo, nitasapoti nini, mhubiri tu Injili watu wafike. Lakini ni rahisi sana mtu akasapoti sherehe ya harusi, akasapoti watu wale wanywe, kwa sababu anafikiri kama mtu mwenye kuishi duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza, shetani huyu unayemuona ambaye nataka leo ubadilishe ufahamu wako, na ndio maana ukisoma Kolosai sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 9, sikiliza anachokisema. Anasemaje? Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Okay, tunachotakiwa kukipata ni kuvaa utu upya. Huo utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na yeye aliyeuumba. Kumbe ni mapenzi ya Bwana kwamba sisi watoto wake tupate ufahamu sawasawa na Mungu aliyetuumba. Na Mungu anapenda sisi tuwe na ufahamu.
Na huo ufahamu, tuwe na ufahamu sawasawa na yeye aliyetuumba. Nataka nikwambie, bila kuwa na ufahamu sawasawa na Mungu aliyekuumba, hautaweza kumpendeza Mungu katika ibada. Kumbuka, ufahamu wako itakuwa ni vizuizi vya wewe kumwona Mungu. Na ndio maana angalia Paulo anacholalamika. Paulo analalamika katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Angalia anachokisema mtumishi wa Mungu Paulo. Warumi ile sura ya 10 na kuanzia mstari wa kwanza. Sema amen, mwana wa Mungu. Warumi ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Anasemaje mtumishi wa Mungu? Biblia inatuambiaje? Maandiko matakatifu yanasema hivi. Ndugu zangu, nitakalo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwamba ni kwa ajili yao ili waokolewe. Oho, kwa maana nawashuhudia kwamba, sikiliza huo ushuhuda wa Paulo, anachokishuhudia, anachotaka ni ndugu zake waokolewe. Lakini sikiliza ushuhuda wa hao ndugu. Sikiliza, watu wengi sana ukiwashuhudia unaangalia kabisa matendo yao, mienendo yao, ibada zao za kila siku, lugha zao nzuri, kana kwamba ni waenda mbinguni, kana kwamba wanampendeza Mungu, kana kwamba wameokoka, lakini bado hawajaokoka. Wako kwenye mifumo ya madhehebu, ni kama watu wenye kuishi duniani. Ni kweli wanaimba nyimbo nzuri, ni kweli wanacheza vizuri, ni kana kwamba wameokoka. Lakini sikiliza ushuhuda wa Paulo. Nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 2 anasema nawashuhudia. Anachokishuhudia Paulo, ameona wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, wanapambana kwa ajili ya Mungu. Wanapambana kwa ajili ya Mungu, wanapambana kwenda kanisani, wanapambana kufanya kazi ya Bwana, lakini si katika nini? Si katika maarifa. Maana yake ni watu ambao wamekuwa wakichezea maji, ni sana kuchota maji kutoka katika mto Pangani au mto Malagarasi, alafu unapeleka bahari ya Hindi. Maana yake una juhudi sana, unachota maji unapeleka bahari ya Hindi. Una juhudi sana, lakini angalia, si katika maarifa. Hayo si katika maarifa. Maanake sijui kama mfano unaweza ukaeleweka, lakini ni ile hali ya mtu kujitabisha sana, lakini anajitabisha patupu, hakuna anachokifanikiwa. Tuseme ni ile hali ya mtu kuchota maji kwenye kiganja, afa anapeleka ajaze ndoo. Kabla hajafika kwenye ndoo yale maji yameanguka yote. Sijui kama mfano unaweza ukaeleweka, lakini anachokisema Paulo, amewashuhudia hao watu ni waenda kanisani. Ameshuhudia watu wanabeba Biblia, wananyenyekeana, wanaongea sauti za upole. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu, tunawapenda. Nimekuja kusali hapa, nimeokoka, nampenda Yesu, naenda mbinguni. Ana juhudi sana, ana juhudi sana, lakini si katika maarifa. Hicho ndicho anachokisema mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa hiyo shetani ili aweze kuwakamata watu anatumia hila. Sikiliza, shetani jina lingine anaitwa baba wa uongo. Ukisoma kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yohana sura ya 4, sura ya 8 mstari wa 44, anaitwa baba wa uongo. Kwa hiyo shetani kwanza ni muongo na ni mdanganyifu. Lakini pia shetani anakuja kwa hila. Ukisoma ile Wakorinto, ninaweka msingi. Kumbuka ninaweka msingi katika mfululizo wa masomo haya nitakayoyaleta ya kubadili mfahamu wako ili ibada yako ipate kibali mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4, ukianzia na ule mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Angalia sasa anachokifanya shetani. Unapoona injili ya utakatifu tunahubiri, unapoona injili hii ya utakatifu tunahubiri, na kazi ya adui namba moja shetani ni kupofusha fikra. Anapopofusha fikra, hataki hata mmoja aamini, hataki mtu aelewe. Sasa anachokifanya, anaenda kwenye ufahamu. Kwa shetani anabadilisha ufahamu. Akishabadilisha ufahamu, huyo mtu maombi yake hayatakuwa maombi yenye ufahamu. Kumbuka Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa hiyo hataleta hoja zenye nguvu, atakuwa ni mtu wa maombi ambao hayana tija.
Maombi ambayo hayana tija. Kumbuka kule mwanzoni anasema mmejitungia hizo ibada zenu. Katika Kolosai tuliyoisoma ambayo tumeweka msingi kwamba hapo ndipo tutapazingatia sana na tutapaeleza kwa kina vizuri. Akasema mmejitungia, lakini haya yote mnayoyafanya hayafai kitu katika kuzizuia tamaa za mwili. Kwa utaona shetani anabadilisha fikra. Mtu anaenda kwenye ibada pamoja na utaratibu wa ibada waliowekewa, pamoja na desturi za ibada walizowekewa na mafundisho au na maagizo ya wanadamu, hayawezi kuzuia tamaa za mwili. Kwa utakuta katika maombi yake, katika mipango yake, katika kila kitu anachokifanya ni kuhusiana na tamaa za mwili wake. Tunaposema tamaa za mwili wake, tunaenda mbali zaidi. Hatuishii uzinzi na uasherati na sigara na ulevi, tunaenda mbali zaidi. Pamoja na kutamani, Baba, ninaomba nyumba nzuri, ninaomba gari, ninaomba nimalizie kujenga nyumba, ninaomba nisafiri kwenda Ulaya, ninaomba nisafiri kwenda Dar es Salaam, kwenda. Umeona, hizo ni tamaa za mwili ambazo ibada walizojitungia, ambazo ni mafundisho ya wanadamu, hazifai kitu katika kuzizuia tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Lakini ninachotaka kuangalia, kumbuka nimekuambia shetani anakuja ili aharibu fikra, anakuja kwa hila. Ndio maana Wakorinto wa pili, ile sura ya pili na ule mstari wa 11, angalia anachokisema. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Oh, hatukosi kuzijua fikra zake. Aha. Na Biblia ya Kiingereza mstari wa pili b anasema for we are not ignorant of his devices. Umeona, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Umeona, sisi sio kwamba tunataki hatukosi, tusiwe wajinga kwa kuzijua hila zake. Yani lazima ujue hila. Kwa shetani anakuja kwa hila. Mtu anayekuja kwa hila, kumbuka hana nguvu kwako. Kumbuka hakuwezi chochote. Kumbuka ili akupate lazima kulaghai. Ndio kazi ya shetani. Shetani ni mlaghai. Anapokuja, ndio maana Biblia inaita audanganye ulimwengu wote. Shetani hana nguvu zozote. Nguvu za shetani ni kwa sababu ya ujinga wa watu. Ndio maana wanasema an empty vessel is a workshop of the devil. Kwa hiyo shetani anapata fursa, yani akili ya shetani ni upumbavu wa wanadamu. Okay, ninarudia sentence hiyo nielewe. Ujanja wa shetani ni upumbavu wa watu. Yaani watu wanapokosa ufahamu kuhusiana na neno la Mungu ndio wanaompa shetani kiki. Waswahili wanasema kiki. Okay, wanampa shetani aonekane ana nguvu, ili hali shetani hana nguvu yoyote. Shetani anatumia hila kuwadanganya na kuwalaghai wanadamu kama alivyotumia hila pale bustani ya Eden. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya Wakorinto wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 3, angalia anachokisema mtumishi wa Bwana. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kumbuka alimdanganya Hawa. Kwa hiyo ili shetani apate uhalali, anadanganya. Hana uwezo, hana nguvu, silaha yake ni udanganyifu. Wala usianze kuogopa kwamba shetani ataniweza, atakuweza kama utamruhusu akudanganye, na ufahamu wako hautakuwa thabiti. Ufahamu wako usipoelewa, usipobadilika na kumjua Mungu kwa undani zaidi, nataka nikwambie shetani atakudanganya. Kwa sababu shetani sio huyo ambaye amechorwa na wazungu kwenye picha za watu au kwenye maigizo kwamba na mapembe, anatisha, ni mweusi. Hapana, shetani ni handsome. Shetani anaweza kuwa beautiful. Shetani ni mzuri sana, ni mzuri sana, ila anatumia maumbo mbalimbali kuwatisha watu. Anaweza akatumia kama alivyotumia umbo la nyoka pale Edeni, lakini anaweza akatumia umbo la kikongwe, anaweza akatumia umbo la dada mrembo sana, anaweza akatumia umbo la kaka mtanashati, anaweza akatumia umbo la tajiri, umbo la maskini, au umbo la mnyama anayetisha sana kwa ajili ya kuwatisha watu. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia umbo lolote, anatumia hila, ni mlaghai, ni muongo. Kwa hiyo usije ukadanganywa na kuoneshwa kwamba shetani ana nguvu, shetani ana uwezo. Shetani ana uwezo, ila atatumia uongo kukushinda kama hautabadili ufahamu au mtazamo wako. Naomba useme amen. Sasa nisikilize. Kwa hiyo adui huyu tunayemwongelea hapa sasa hivi, Ibilisi, anachokifanya ni Kuwalaghai watu ambao hawaelewi au hawana ufahamu dhidi ya nani? Dhidi ya Mungu. Hawana uelewa. Ndio maana Bwana anasema ufahamu wako ubadilike. Ukishabadilisha ufahamu wako, kaanza kufikiri aliko Kristo, aliko Kristo, maana yake na nini? Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, na unaanza kufikiri yaliyo juu aliko Kristo. Utakapoanza kufikiri yaliyo juu aliko Kristo, nataka nikwambie, shetani atakuogopa, shetani atakukimbia, kwa sababu shetani anachowaweza watu wengi ni pale ambapo anaanza kufikiri mambo yake. Ukianza kufikiri mambo yake, maana yake umekwisha. Kumbuka Biblia inamwita shetani kama mjaribu. Shetani watu wengi wanamuona kama adui, lakini adui mkubwa sio shetani. Adui mkubwa ni mwili wako wewe, na ndio maana mjaribu anapokuja anajaribu ili ujaribiwe katika mwili wako mwenyewe. Sema amen. Na ndio maana tokea mwanzo naweka msingi ili utakapoendelea na somo hili uweze kunielewa. Tokea mwanzo shetani alimjaribu Hawa, alimjaribu mwanadamu kupitia mambo makuu matatu ambayo Yohana anasema katika waraka wa kwanza Yohane ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 15, msipende dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake, maana mtu yote aipende dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na tamaa ya macho vitokana na Baba, bali vyatokana na dunia. Na mtu atendaye mapenzi ya Bwana adumu hata milele. Sikiliza, mwanzo alipofika Bibi nasema yule Hawa alipoona ule mti wafaa kwa chakula, alafu wapendeza kwa macho. Umeona maana yake alimdanganya katika mambo hayo matatu: tamaa ya macho, alafu kiburi cha uzima, alafu akamdanganya na nini? Na jambo la tatu, kumbuka kuna tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili. Mwili unatamani kula, akachuma akala. Hata tunapoona alipokuja Yesu Kristo naye alijaribiwa katika mambo hayo matatu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 tunaona Yesu anajaribiwa katika mambo makubwa matatu: tamaa ya macho, kiburi cha uzima pamoja na tamaa ya mwili. Anaambiwa ukiwa wewe ni mwana wa Mungu amuru jiwe hili liwe mkate. Umeona hiyo tamaa ya nini? Ya mwili, njaa. Alafu anaambiwa akiwa ni mwana wa Mungu jitupe chini, atakuagizia malaika wa kudaki. Nini hiyo? Kiburi cha uzima. Ingie jambo lingine, angalia, ukinisujudia takupa mali hizi zote ziwe zako, maana nimepewa mimi mkononi mwangu. Angalia shetani anachomfanya. Ni nini hiyo? Maana yake ni tamaa ya macho, ili anapoona fahari ya ulimwengu. Umeona hiyo tamaa ya macho, fahari ya ulimwengu, kuwa na fedha, kuwa na mali, kuwa na utajiri, tamaa ya macho unavyoviona. Na ndio maana watu wengi sana wanajaribiwa katika jambo hili. Nataka nikwambie mwana wa Mungu unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, unayenisikiliza popote pale ulipo, adui anapambana sana anapowaletea watu picha za nje, anawaletea watu vitu vinavyoonekana, na amewafunga kwenye hili fungu la mambo matatu. Huwezi ukachomoka mahali hapa kama hautakubali, kama wewe hujafa na kufuka pamoja na Kristo na kutafakari yaliyo juu aliko Kristo, hautachomoka hapa. Nakwambia hautachomoka. Tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili havitakukwepa. Na ndio maana utaangalia hata maombi yako, Baba nibariki, Baba nipe nyumba, Baba nipe gari, Baba nipe mchumba. Hayo ndo maombi yako. Kwa nini haujachomoka hapa? Shetani amekuteka, amekuonesha vitu vinavyoonekana kwa macho, amekufunga, hata ufahamu wako haujabadilika. Kwa nini ufahamu wako haujabadilika? Kwa sababu bado amekukamata kama alivyomkamata Adamu na Hawa, akaweka chini ya fungu lake, na ndivyo hata wewe amekukamata. Kwa nini? Haujafa na kufuka pamoja na Kristo na kuyatafakari yaliyo juu aliko Kristo. Unaposhindwa kuyatafakari yaliyo juu aliko Kristo, nataka nikwambie hautaweza kumpendeza Mungu katika ibada yako. Ni kweli utaitwa mlokole, utaitwa wakina Bwana Yesu asifiwe, watakusalimia watu, tena utaongea kwa unyenyekevu mkubwa kana kwamba ibada zako zinampendeza Mungu, lakini bado uko kwenye mifumo na mafundisho na maagizo ya wanadamu. Hautaweza kuchomoka, ambao haitakuzuia chochote katika nini? Katika kutawala, haitakuzuia chochote katika kutawala mwili.
Yani katika kuzizuia tamaa za mwili, ndicho nataka kumaanisha. Maanake mwili wako utaendelea kuwa na tamaa za kidunia, utaendelea kutamani kuwa kama yule, utaendelea kutamani utajiri, utaendelea kutamani mafanikio, ambayo sio mbaya kutamani mafanikio, lakini kwa sababu umejengwa huko, umejengwa katika msingi huo, hautatamani kazi ya Bwana isonge mbele, hautatamani kazi ya Bwana isonge mbele. Utatamani tu wewe, mwili wako, maisha yako, watoto wako, nyumba yako. Hapo ndo umejengwa, na ndio maana utashangaa siku ile unaambiwa sikujui wewe, utasema Bwana, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninasali TAG, nilikuwa nasali EAGT, nilikuwa ninasali FPCT, nilikuwa nasali Katoliki, Anglican, na sadaka nilikuwa natoa, na fungu la kumi nilikuwa natoa. Swala sio kutoa fungu la kumi, swala sio kutoa sadaka, swala sio unasali. Swala mjaribu alipokujaribu kuhusiana na tamaa ya mwili ulikubali. Alipokujaribu kuhusiana na kiburi cha uzima ulikubali. Mjaribu alipokujaribu kuhusiana na tamaa ya macho, alipokuonesha fahari ya ulimwengu, alipokuonesha miundombinu ya ulimwengu, alipokuonesha raha ya ulimwengu, ulijaribiwa akakukamata na amesha kumeza. Biblia inasema, anasema Petro katika Petro wa kwanza, oh, sema amen. Katika Petro wa kwanza ile sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 8, angalia anachokisema. Mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Okay, hakumeze eti kwa sababu shetani ametaka kumeza, anakumeza kwa sababu ameruhusiwa kumeze. Ameruhusiwa kumeze kwa sababu shetani ameruhusiwa kuwameza, na ndio maana Mungu Yesu akamwambia Petro, shetani amewataka ninyi nyote ila wapepete kama mtu anavyopepeta ngano. Kwa hiyo shetani amewataka watu, anawataka, anaenda mbele za Mungu, kwa sababu Biblia inamuita mshtaki wetu. Anaenda mbele kushtaki. Ndio maana anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Yaani shetani anaenda mbele za Mungu kabisa, anakushtaki. Angalia John anachokifanya, angalia Anna anachokifanya, angalia Misa anachokifanya, angalia Abdalla anachokifanya, anashtaki. Akishashtaki mbele za Mungu, Mungu anamruhusu, nenda tu. Anamwambia Mungu, yule ni wa kwangu. Angalia neno lako linasema hivi, kwa hiyo anakushtaki. Kwa hiyo sasa usipokuwa na ufahamu, usipokuwa na uelewa, nataka nikwambie utakuwa unafanya ibada sawa, lakini ibada hizo hazitakusaidia chochote. Kwa nini hazitakusaidia chochote? Kwa sababu mjaribu ameshakuweza. Kwa hiyo anaitwa mjaribu, jina lingine anaitwa mshtaki wetu. Jina lingine nimekuambia anaitwa baba wa uongo. Kwa hiyo anatumia hila kupata watu, anatumia hila kupata wanadamu. Kwa hiyo kumbuka kuwa mtumishi sio tatizo. Sio tatizo, mchungaji sio tatizo, kuwa mwanasifa sio tatizo. Sio tatizo lolote. Lakini tatizo linakuja hapa, je, upo kwenye mfumo wa watu wanaoishi duniani au upo kwenye mfumo wa watu wanaoishi na Kristo katika ulimwengu wa roho alikoketi huko juu katika mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu? Kwa sababu maandiko yanasema ikiwa mmekufa na kufufuka pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, aliko nani? Aliko Kristo, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu, na uhai wenu ulifichwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo shida ni hiyo kwamba je, umekufa? Sasa ninakuacha leo, kumbuka tunaanza somo hili la kujenga ufahamu kwa wana wa Mungu ili watu wamjue Mungu wa kweli. Tunajenga ufahamu kwamba je, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, je, umekufa pamoja na Kristo? Umekufa? Kama hujafahamu kufa ni nini, tutaendelea, utaelewa zaidi tunavyoendelea, lakini lengo ni ufe pamoja na Kristo, alafu fufuke pamoja naye, alafu kisha kufa na kufuka pamoja naye. Hatua ya pili ni kuanza kutafakari yaliyo juu aliko Kristo. Unaanza kutafakari aliko Kristo. Unajua aliko Kristo ni wapi? Ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Ukishajua jambo hilo la pili, jambo la tatu, uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Kama uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu, there is no means kwamba utaumwa. There is no means kwamba adui atakuweza. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya Kristo. Na ndio maana Paulo akatoa siri akasema, si mimi ninaishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa utakapobadilisha ufahamu na kujua haya ninayokuambia ya kwamba usiwe kama watu wenye kuishi duniani.
Angalia ibada, maombi, mienendo, mazungumzo, mawazo yako. Maanake ni sawa na mtu mwenye kuishi duniani, ni sawa na mtu mwenye kuishi duniani. Sasa utakapobadilisha ufahamu, nataka nikwambie ibada zako na maombi yako yatakuwa na kibali mbele za Mungu. Sasa nikuombe tufuatane nami tutakapokuwa tunaendelea na somo hili la kubadili ufahamu ili ibada na maombi yapate kibali mbele za Mungu. Ninaitwa Pastor Kaputa. Karibu sana uendelee kushiriki kwa kuchangia sadaka yako katika huduma hii ya uamsho wa kanisa ili Bwana aendelee kupigania wewe na uzao wako, lakini pia ili kuifanya kazi.